Tumeshuhudia maendeleo makubwa na hatua kubwa ambayo mkoa wa Dodoma tumeifikia katika mwaka huu wa 2024, na mimi kupitia wananchi wa Dodoma niwapongeze kwa maendeleo makubwa ambayo tumeafikia. Pamoja na amani na utulivu, mkoa wetu umeweza kufanya vizuri sana katika mazoezi au matukio mengi ya kitaifa yaliyofanyika mkoani kwetu. Nikiyataja machache tu, tulikuwa na tukio la Mwenge ambalo hufanyika kila mwaka kitaifa. Niwashukuru, tukio lile lilifanyika kwa amani, utulivu na Mwenge ulipita katika mkoa wetu vizuri kabisa, mkoa wetu wa Dodoma. Niwashukuru sana pia katika historia ya muda mrefu, mwaka huu mkoa wa Dodoma uliweza pia kuhosti Nane Nane ya kimataifa ambayo ilifanyika hapa mwezi wa 8. Niwashukuru na kuwapongeza. Maonyesho yale yalileta taswira nzuri sana ya maonyesho ya kipekee yaliyowahi kufanyika nchini kwetu kwa sura ya kimataifa. Hongereni sana. Na wote tunakumbuka tulioshiriki pale tulikuwa na hofu kwa sababu hatujafanya siku nyingi, lakini kwa kweli kila mtu alisema hii ni sura ya kimataifa, na mnakumbuka kuwa tutafanya maonyesho hayo kwa miaka 3 mfululizo. Kiamini mwaka kesho tutaimarika zaidi. Lakini pia nishukuru sana kwa jambo kubwa ambalo lilifanyika kitaifa nchi nzima na sisi mkoa wetu wa Dodoma, tukio au shughuli ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote ni mashahidi, katika mkoa wetu wa Dodoma tulifanya uandikishaji kwanza na tukafikia kiwango kikubwa sana cha uandikishaji kati ya mikoa iliyofikia zaidi ya 100% mkoa wa Dodoma ulikuwemo. Nawapongeza sana, najua kazi hiyo mliifanya nyie. Lakini sio tu kwenye kujiandikisha, hata tulipopita kwenye uchaguzi, mkoa wa Dodoma ulifanya uchaguzi kwa amani na utulivu mkubwa ambao uliwezesha pia Watanzania na Wanadodoma kufanya shughuli ya uchaguzi bila hofu na kupata haki yao ya kidemokrasia. Lakini pia jambo jingine lililofanyika la kitaifa mwaka huu ni lile ambalo la uandikishaji wa daftari la kudumu. Mpaka sasa tunaongea, kati ya halmashauri zetu 8, halmashauri 7 zimeshafanya shughuli ya uandikishaji. Tulifanya halmashauri 4 awamu ya kwanza, tukaja awamu ya pili tumefanya halmashauri 2 ambayo tumemaliza juzi tarehe 17, lakini bado tuna halmashauri moja tu ya Mpwapwa ambayo haijaandikisha. Na mimi niwashukuru na kuwapongeza sana wote kwa kazi ile nzuri, kwa sababu tumeandikisha kwa kiwango kikubwa kwa kweli, ambacho tunaamini uchaguzi wa mwaka kesho pia tutakuwa na nafasi nzuri ya Wanadodoma wengi kupiga kura, kwa sababu wengi wamejiandikisha. Lakini yako matukio ambayo tunasema pia kimkoa tumeyafanya vizuri. Mkoa umeendelea kuwa na uhakika wa chakula. Tukiangalia baadaye tutapata takwimu za uzalishaji wa chakula, lakini na utoshelevu wa chakula kwa mkoa wetu wa Dodoma. Niwashukuru sana kwa kuwa wananchi wa Dodoma walilima wakavuna na mkoa unajitosheleza kwa chakula na kupata ziada ambayo pia wameendelea kuuza kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini pia tumeweza kuongeza ufaulu hasa kwa matokeo ambayo yameshatoka darasa la 7 kwa wastani wa 1%. Hongereni sana. Unajua ukipanda hata kama ni kidogo ni hatua. Na kwa sababu iko kwenye ajenda zetu leo tutaona kwa namna gani tumeweza kupanda. Lakini kikubwa pia tumeweza kupokea tuzo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inahusiana na kuboresha mazingira mazuri ya uwekezaji. Wote mtakumbuka mkoa wa Dodoma ulishika nafasi ya kwanza nchi nzima, na wakati wa Baraza la Biashara la Taifa Mheshimiwa Rais alitoa tuzo ile kwa mkoa wetu. Na wapongeza pia na kuwashukuru sana. Haya ni mafanikio makubwa sana yanayotokana na kazi nzuri mnayoifanya, yanayotokana na ushirikiano mnaotupa, yanayotokana na bidii na umoja wetu kama mkoa wa Dodoma. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapa hongera nyingi kila mtu kwa nafasi yake. Asanteni sana.